Wakazi wa shehia tatu za wilaya ya Kati wamesema hatua hiyo inasababisha baadhi ya wananchi kupuuza umuhimu wa suala la kupata vyeti kwa kukwepa usumbufu. Hivyo ipo haja ya kuwawekea utaratibu mzuri wa malipo kupitia wilaya zao. Wananchi hao walikuwa wakizungumza wakati wakipatiwa elimu ya urajisi wa vizazi na vifo, ndoa na talaka, kutokana na wakazi wengi wa maeneo ya vijijini kutokuwa na mwamko wa kufuatilia vyeti hivyo.
Changamoto ambazo tunazikabili kwenye swala la vizazi na vifo, kwanza swala la malipo ya benki.
Lile ndio tawi lako, ila huduma tu zinazotolewa pale kwa tofauti na zile zinazotolewa katika afisi kuu.
Wananchi wengi wamekosa mwamko na hamasa kwenda kulipa benki, ukizingatia kwamba pale benki kuna usumbufu mkubwa.
Kwa mfano ile late registration ambayo mwenzangu amelizungumza, watu tumechelewa, hili mpaka uje makao makuu. Lakini kizazi ndani ya siku 42 unasajili wilayani, kifo ndani ya siku 42 unasajili wilayani.
Hivyo wananchi wale wanatufuata sisi masheha ili twende tukawalipie, na ambalo jambo linakuwa ni tatizo kwetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali, pamoja na kwamba ni sheria ambayo imepitishwa tangu Julai mosi kwamba fedha yote ya serikali ilipwe benki, lakini kwa hili tunaomba watushushie angalau katika ofisi zetu za wilaya ili kuwapunguzia wananchi shida ambayo ya kwenda kulipa kule benki.
Kwa hiyo nadhani tumeelewana, tuendelee na utaratibu msingi. Naam, kuna swali hapa nimeletewa, bwana huyu anauliza hivi, yeye kazaliwa Tanzania bara, lakini
Kidogo lugha zitumike zilizokuwa za imani kabisa, kwa sababu cheti ni kitu muhimu sana, ukipata lazima.
Naam, naomba kurespond hapo.
Lakini unaweza ukenda wakati mwingine. Mimi nataka nitoe mfano ulo hai pale kwetu na jirani yangu, mko wangu, ana kama mwaka mzima kakifata cheti tangu wapo huku forodha wapi mpaka mambo msingi, kama kakipata labda juzi. Ingawaje ni mambo yote kapitia, kachukua fomu, kajaza, kaenda kwa sheha, kaenda kwa mkuu wa wilaya, lakini kachukua muda mrefu sana mpaka anakaribia kuvunjika moyo.
Mrajisi wa vizazi na vifo Shaban Abdallah amewaahidi wananchi kulichukua ombi hilo na kulifikisha sehemu husika, kwa vile utaratibu huo umepangwa na serikali kuhusu ulipaji wa vyeti kwa njia ya benki.
Watu wengi pengine wamekuwa hawaelewi umuhimu wa kusajili haya matukio. Kwa hiyo kama ilivyo kwamba serikali kazi yake kuwahudumia wananchi na kuwaelimisha kufahamu umuhimu wa kusajili na kuwa na vyeti hivi vya kuzaliwa, vya kifo, vya ndoa na talaka.
Kaimu mkurugenzi kituo cha huduma za sheria Saida Amur amewataka wananchi kulipa umuhimu suala la vyeti vya ndoa, talaka, vizazi na vifo, kwani vinaweza kumkosesha mtu haki yake ya msingi.
Changamoto nyingi katika pitapita zetu za kutoa elimu, tunaona kwamba wananchi wengi wanalalamika kuhusiana na hili swala la usajili wa vizazi na vifo na talaka na ndoa. Aidha, tumegundua pia kuna wananchi wengi kuwa hawaelewi kwamba kuna usajili huu, hasa usajili wa ndoa na talaka.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.